Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Basi leo ni siku nyingine mzuri ambaye Mungu amenipa neema na kibali niweze kusimama mbele zake na mbele za watu wake, nitoe kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Napenda kushukuru Mungu kwa neema yake na uwezo wake na nguvu zake ambayo amenipa. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya baba yangu wa kiroho Askofu Akemes. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye niko naye kihuduma, msaidizi wangu Lazaro Witi. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki zangu zote ambao wanaonifuatilia, mlioko nchi, mlioko Uarabuni, mlioko Botswana, mlioko Uganda, mlioko Zambia, mlioko Burundi, mlioko Kenya, mlioko Amerika, mlioko bara lote la Afrika, mlioko bara lote la Ulaya, mlioko dunia mzima wote, ninasema barikiwe na Mungu aliye hai. Mlioko Tanzania mikoa yote, ninasema wote barikiwe na Mungu aliye hai na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi acha niende nikaingie katika ujumbe wa siku ya leo. Ni kama ifuatao. Liko ni tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2022. Ilikuwa ni siku ya Jumapili nikiwa ibadani. Wakati nikiwa ibadani, Mungu akanipa ujumbe huu kuhusu taifa la Tanzania. Akaniambia nitoe ujumbe huu, onyo kwa baadhi ya viongozi wa dini wa nchi ya Tanzania. Kuna viongozi ambayo kuna kitu ambacho wanachokifanya ambacho Mungu akifurahii hilo jambo. Ndio maana akaniambia niweze kuitoa ili onyo kwa baadhi ya hao viongozi wa dini. Viongozi wa dini hao au watumishi wote, watumishi, baadhi ya watumishi wa Mungu ambayo wanaita watumishi wa Mungu ambao wamekuwa kuna kosa ambalo wamekuwa wakifanya. Hilo limekuwa ni kosa na Mungu akaniambia niweze kuitoa. Hilo kosa ni hili, ameniambia niweze kuitoa hili onyo na waache mara moja hiyo tabia. Kuna tabia ambayo imewaingia viongozi baadhi wengine, na wengine hata ambao wanajiita watumishi wa Mungu, kuna ambayo wameshaingiliwa na tabia kama hizi, tabia ambao sio nzuri. Wamekuwa wakisifu sana viongozi wa serikali au viongozi wa nchi kuliko Mungu. Unakuta wengine kwenye makanisa yao, kwenye madhehebu yao, kwenye ibada zao, Mungu amekuwa akitajwa au akipewa utukufu kwa asilimia chache sana, lakini wamekuwa wakisifu wakuu wa nchi au wakuu wa serikali kuliko Mungu. Sasa Mungu kwa nini ameniambia nitoe hili onyo? Wao wanafikiri kwamba wanasifu hao viongozi, wanawapa kitu kizuri, lakini wanawaletea shida hao watu, maana wanaomba utukufu wa Mungu. Hasa hao viongozi nao wa serikali wengine hawajui kwamba hilo kusifiwa na watumishi wa Mungu, wakikupa utukufu badala ya Mungu ukapokea hilo, Mungu lazima atakuadhibu. Acha nisome kitabu ile cha Matendo ya Mitume 12. Matendo ya Mitume 12, nitaanzia mstari ile wa 20 hadi 23. Biblia inasema, naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, Wakamwendea kwa nia moja, wakiisha kufanya urafiki na Belozot mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia. Wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja, hapo sikilize, basi siku moja iliyosimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana wakampiga kwa sababu hawakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Hapa tunaona huyu ilikuwa ni mfalme Herode. Huyu ilikuwa ni mfalme Herode. Wakati anatoa hiyo hotuba, watu walisifu, walimpa utukufu wa Mungu. Watu wakasema huyu sio mwanadamu, huyu ni Mungu. Mungu alikasirika sana, alikasirika sana. Akashusha malaika kutoka mbinguni, akaambia mpigeni huyo Herode, ili wajue hawa wanadamu wajua kwamba huyu sio Mungu, huyu ni mwanadamu. Sasa Mungu ndio maana ameniambia nitoe ujumbe huu, onyo kwa hao viongozi wa dini, hao viongozi ambao wamekuwa wakitoa hizo utukufu kwa tukusa viongozi wa serikali. Hawajui kwamba wanaletea matatizo hao viongozi. Na ndio maana unakuta kuna wengine ambayo hawadumu kwa sababu ya kupewa zile utukufu. Mungu ameniambia ni utoe ili onyo, niwaambie hao viongozi wa dini ambao wamekuwa wakitukusa sana hao viongozi wa serikali, jirekebisheni, kwa sababu mnaua watu ambao hawajui chochote. Nakuta wengine hivi wako kwenye hiyo serikali lakini hawajui nini maana ya utukufu, kwamba hawajui kwamba hakuna mwingine, kwamba hata hakuna mwanadamu yeyote au mtu yeyote atakayeweza kuchukua utukufu wa Mungu. Unapoona hata ukijaribu kusoma kwenye Biblia, watumishi wa Mungu, manabii kina Musa walifanya mambo makubwa sana, Mungu aliwatumia, lakini Mungu hakuwapa utukufu wao. Hata Paulo na Barnaba walihubiri matendo makuu Mungu akafanya. Watu walikuja wakaleta mataji akasema hao ni miungu, tuwafalishe, lakini walikimbia. Akaambia hata na sisi ni wanadamu kama ninyi, kwa hiyo hampaswi kutupa sisi utukufu. Utukufu ni ya Mungu. Sasa ninyi viongozi hao ambao mmekuwa mnasimama hata kwenye television, hata kwenye vyombo vya habari, mnatukusa tukusa, mnatukusa tukusa. Kama mwanadamu anafanya, kama kiongozi anafanya vizuri, ni maombi haya, ni maombi. Hata kama unamwombea, sio utokeza hapo utangaze, kwani yeye ndio amekuita, ni mwanadamu kama wewe. Utamshauri pale anapoenda vibaya. Ndio uongozi au ndio wito wa kimungu, ni kushauri kiongozi au viongozi wote pale wanapoenda vibaya, ndio unashauri ili waende vizuri na Mungu na waweze kuwaongoza watu wengine. Lakini ukitukuza utawapoteza hapo, utawapoteza. Kwa hiyo ndio maana Mungu amenipa ujumbe huu niweze kuitoa, nionye hao viongozi ambao wamekuwa wakitukuza sana viongozi wa serikali ya Tanzania. Mungu ameniambia nionye, maana wapo, na ndio maana Mungu ameniambia nionye, nitoe onyo hili, nitoe onyo hili. Ole wako kiongozi yoyote afe kwa ajili ya sifa zako, Mungu atakuidai damu yake mikononi mwako. Ole wako ambaye wewe utakayesababisha kiongozi afe kwa ajili ya sifa zako, kuitukusa, kwa ajili ya kutaka fedha, kwa ajili ya kutaka vitu vya tumbo, kwa ajili ya kutaka vyakula, kwa ajili ya kutaka masilahi. Ole wako, Mungu ataidai damu yake mikononi mwako.
Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Mungu aiambia Tanzania, viongozi wa dini ambao wamekuwa wakitukuza wanadamu au viongozi wa nchi, katika jina la Yesu Kristo, amen.